Kasmo mwenyewe, Kasmo Choi mwenyewe. Politics, nimekaa sana bila kuongea politics. It's been a while. Ninaangalia vile siasa inaenda. Siasa inajipanga pole pole. Siasa inaenda pole pole, imejipanga. Nimeona wakina Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Wetangula na Gideon Moi, mtoto wa Moi, wamejipanga. Na sisi kama wenyewe wenye UDA tunamulika kila mtu. You know, Uhuru Kenyatta is the outgoing president. Any outgoing president ananga nguvu. Rono Kipchumba Cornell, ninakuona kabisa. Thank you Boyo. Chamuge chamuge tuguli. Ninawaona kabisa. So siasa inajipanga. Na mimi Kasmo Joy ninajipanga. Ninakuja kufanya siasa moto moto Kenya. Kenya sio ya mwingine. Kenya ni yetu sisi wote. Sisi wote tunajivunia kama Wakenya. Hakuna mwenye ako so special kuliko mwingine. Sisi wote ni wanaume na tunajivunia. Tunataka tuchague president mwenye atarekebisha Kenya hii. Kwanza atalainisha maneno ya security, maneno ya polisi wetu wakuwe na nidhamu. Polisi yoyote mwenye ametumika vibaya, na nimesema polisi yoyote mwenye ametumika vibaya, tukiunda serikali ajue kazi yake, tutatimudi yeye ama tutafuta yeye kazi. Lazima polisi wakuwe na akili ya kutumikia Wakenya kwa usawa, bila kuambiwa ati from the above. From the above ni kwa Mungu. When people say we had a command from the above, above ni Mungu. Uhuru Kenyatta sio Mungu. Magufuli amelala, alikuwa rais mzuri, lakini alifinyilia yule opposition leader. Hakutaka yeye afanye campaign. Yule opposition leader akienda kufanya kampeni anamtumia maaskari. Mungu amechukua roho yake mapema sababu ya dictatorship. Wacha niongee ukweli, tumemshika. Magufuli alikuwa dikteta mbaya, ni kama Yoweri Kaguta Museveni of Uganda, na ndio huyu Uhuru Kenyatta anataka kuiga, lakini amesimamishwa sababu ya kifo ya Magufuli. Yule opposition leader akifanya kampeni, Magufuli anamtumia maaskari, anasimamisha kampeni ndio asishindwe. Hivyo ndio ilivyo. Mungu amekataa. Kibaki mwenyewe aliibia Raila Odinga kura. Mungu akasema hapana, akamwonyesha mfano kwa bibi yake. Bibi yake hakukaa vile. Ndio hivyo, ukikuwa dikteta. Uhuru Kenyatta amekuwa dikteta mingi sana, lakini Mungu anamumulika. Sio ati sisi hatuoni. Udikteta ya unyokonyoko sio sahihi. Udikteta ya unyokonyoko sio sahihi, Uhuru Kenyatta. Hiyo ni ukumbavu mingi. Na ndio mimi nasema hivi, kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Hii uhai, hii hewa tunafuta saa hii, Cosmo Joy anafuta, ni Mungu amenipea. Akitaka kutoa uhai wangu anaitoa vile ametoa ya Magufuli, sababu Magufuli alikuwa too much, amenyanyasa watu, amekuwa dikteta. Uhuru Kenyatta amekuwa dikteta mbaya. Anne Waiguru aliiba pesa za NYS, amefunika yeye. Sister ya Uhuru Kenyatta Nyokabi ameiba pesa za NHIF, achamweka ndani. Mtoto yake, mtoto na ninisi wa Uhuru Kenyatta ati Mutama nini, ameiba pesa za Kemsha, hawachawekwa ndani. Mtu kama Sonko ameingiliwa, wameingilia watu, sio ati hatuoni. Mungu anaona. Ndio maana Magufuli ameenda. Na wewe Uhuru Kenyatta usipochunga, Mungu atachukua uhai yako haraka sana. Huwezi kukua dikteta kwa hii Kenya. Hiyo ni ujinga na ni unyokonyoko mtupu. Sijaongea sana, lakini lazima niongee ukweli leo. Lazima tuambiane ukweli. Hii Kenya hakuna mwenye, kila mtu amezaliwa na mama mwenye ako na matiti. Hakuna mwenye amezaliwa kutoka hewani. Hapana. Huwezi kutumia kifua kuongoza nchi. Hii ameweka lockdown hii haisaidii. Hata hapa Amerika hakuna lockdown. Ila kitu angesisitiza sana ni kutunga watu masindano hii vaccine. Wapewe vaccine, watunge sindano, wasuie hiyo kitu. Hiyo ndio muhimu saa hii. Sio lockdown. Lockdown na wewe unakunywa pombe huko, unasafiri hapa na huko.
Na nimesema wale watu ambao wamesambaza hii ugonjwa, namba moja ni president mwenyewe. Amekimbia kila pahali, mikutano mikutano. Hao ndio wamesambaza ugonjwa. Naibu wa rais mwenye anapenda na atakuwa rais, yeye ndiye amesambaza ugonjwa hii corona sababu ya mikutano mingi mingi. Raila Odinga, mikutano ya BBI, hao ndio wamesambaza. Wabunge ndio wamesambaza hii kitu corona sana. Hata hii kampeni si na nini na unyokonyoko mingi. Wananchi ni watu wako innocent, very innocent, hawajui kitu. Unafungia mtu wako Kisii anataka kuja Nairobi kufanya kazi yake na ako na family, sababu ufikiri haufikiri haufikiri, hakuna kitu kama hiyo, eh? Vaccine ndio muhimu saa hii, hakuna lockdown nchi hiyo, ni kurudisha maendeleo nchi, eh? Watu saa hii ungewapea pesa hapa Marekani, watu wamepewa pesa pesa pesa, sababu ya shida unapewa pesa, watu wamepata, eh? Unakuta mtu mmoja unapewa 10,000 US dollars, hiyo ni milioni 1, eh? So kwa mtu mmoja, lakini Kenya hakuna, ni kufungia watu. Hiyo uongozi ya Uhuru Kenyatta ya udikteta lazima ikwame. Ako na miaka, ako na siku kidogo, few months atoke kwa uongozini. Ndio watu husema rais, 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 rais ni mtu anaenda nyumbani na tutamfungulia yeye mashtaka. Huyu ni mtu ameharibu nchi, amenyambia nchi yetu kabisa, ameharibu nchi ya kutosha, ametumia Kibicho na Matiang'i vibaya. Hao mwishowe watalipa. They gonna pay the price. Uhuru Kenyatta lazima tutamweka ndani. Hawezi tumia watu vibaya, ametumia watu vibaya. Mzee Raila Odinga amekuwa mnyenyekevu, amekaa kwa wakati wa Moi alitanganywa, Kibaki akamtanganya. Huyu kijana naye amemtanganya, na ndio nilisema Mjaluo ni kama mtoto, kutanganya tanganya, lakini huwezi tanganya mtu, damu ya mtu ni nzito kuliko maji. Huwezi tanganya Raila Odinga kila mara. Naamini naona na atalili na Moses Kuria alisema, na vile mimi naangalia ni kweli watakuja shikana na naibu wa rais, sababu ni marafiki. Watashikana, naibu wa rais Bill Samoei Ruto ndiye atakuwa president, unless and otherwise Raila Odinga akubali akuwe deputy president. Kama sio hivyo alitae vizuri na support naibu wa rais. Hiyo ndio hivyo, iko hivyo tu. Lakini kuchezewa, amechezewa vibaya siku mingi. Na nilisema kutoka my clips, mkiangalia vizuri, Raila amechezewa kitambo na anaendelea kuchezewa kabisa, na itakuwa ni hivyo. President mwenye tutakuwa naye ni naibu wa rais, sio ati kwa sababu gani. Mimi nasema ukweli, hata nyinyi mnaona hivyo. Raila hawezi kukua flag bearer ya UDA na ODM. Wakikuyu hawezi kumpigia kura sababu Wakikuyu hawapendi Raila. Hiyo ndio sababu kubwa. So wanapenda naibu wa rais. Naibu wa rais ataunda serikali na tutaangalia kila kitu. Since 2018 mpaka saa hii Uhuru Kenyatta hakuna kitu amefanyia Wakenya. Ile tu ni handshake ya ukora ukora, ile tu ni maneno ya kuangaisha naibu wa rais. Kila siku ni kupangia naibu wa rais kumtimua mamlaka. Hakuna kazi huyu Uhuru Kenyatta ametumikia Wakenya mpaka saa hii, kutoka 2018 mpaka saa hii hakuna, ni kupanga naibu wa rais vile wanaweza kumtoa. Analeta vimuntu kidogo, not even in my category, vimuntu kama Murathe. Ni kitu gani Murathe? Kusema kweli, Murathe ni kitu gani hii? Ni takataka ya mtu. Ati kamuntu kanaitwa Murathe. Chameni. Murathe. Ati sasa Murathe ndio kanataka kupangia naibu wa rais kitu takataka hii. Chameni. Hata mimi mwenyewe huwezi Murathe. Ndio mimi nasema hivi, Mungu anatupenda sisi na Mungu ametuchagulia kiongozi. Na ameongea na Wakikuyu na Wameru na Waembu na Wambeere. Ameongea na Wakalenjin wote, hata Wamasai, Wakisii huko, Waturkana, wakina Nonoki huko, hata watu wa Coast na Western. Wamesema ni huyu tu. Mimi namsifu tu, hakuna kitu mimi na benefit kutoka kwa Ruto. Hakuna. Sababu mimi sio mtu naweza ombewa pesa sababu mimi natengeneza pesa. Ni ile kumpenda sababu mimi nahurumia yeye na mimi naona ni mtu mzuri.
Amerukwa. Uhuru Kenyatta ameruka, mtu amemsaidia. Huyu ni mtu aina gani? Sababu kuna wizi. Tutafuatilia SGR, pesa zote zimeenda wapi? Zimeingia kwa mfuko, tunajua. Ndio maana anaogopa. Anajua naibu wa rais sio mlevi. Tunajua pesa yote vile Uhuru Kenyatta ametuibia pesa mingi. Mwizi hatari, Mang'aa Simbiri Nyamwibi, na ndio mwizi, na nimesema mara mingi. A thief, a notorious thief, Uhuru Kenyatta. Tutafunga yeye, tutafungia yeye ndani. Tutafunga makende yake kabisa huyu Uhuru Kenyatta. Hii sio Kenya ya kuchezewa. Kila mtu anasema Uhuru Kenyatta president. President anaenda nyumbani. Ara, waachana kusema Uhuru Kenyatta huyu ni mhalifu. Huwezi kukua dikteta. Moi ndio huyu, Magufuli amekufa. Moi, Mungu amechukua roho yake sababu ya uongozi mbaya, udikteta mingi mbaya. Huwezi fanya hivyo, sisi sio wajinga, tunakumulika. Ndio mimi naambia watu Wajaluo, nimeona wameregeza vizuri, wameanza kujua. Na Raila alisema yeye ndiye atafanya naibu wa rais akuwe president, na ni kweli. Huyu Raila anaona mbele, alisema yeye ndiye atamfanya, na ndio nimeona hivyo. Watu wameona, wamechezewa, wakina Orengo wamejua, wamechezewa. Uhuru Kenyatta amekuwa kamkora kasuku, lakini ujanja yake tunajua na imefika mwisho. Tutafunga yeye makende Uhuru Kenyatta. Next year unaenda nyumbani, upende usipende. Hii military wameleta Nairobi kuhangaisha watu, kuibia watu. Wamechukua pesa zenye Sonko alikuwa amelalia pesa za county bila kuizi. Takataka zinaitwa MCAs Nairobi, mtupe hiyo vimuntu, havitoshi. Vilitoa Sonko bila kujua. Sonko alikuwa amelalia pesa vizuri, pesa za county bila kuibiwa. Immediately pesa zimetoka mabillions na hawajui vile zinaenda. Sasa hii ndio hiyo vimuntu ati ni MCA vinataka kuuliza vimetumika aje. Vimetumika aje na mumetoa Sonko? Kumpavu mingi, nyoko nyoko mingi. Mimi nitaongea mpaka mwisho. Siwezi kosa ati naogopa naibu wa rais. Naogopa, I mean, ninaogopa Uhuru Kenyatta. Kuogopa kwani Uhuru Kenyatta ni Mungu? Magufuli watu walikuwa wanamuogopa, ako wapi? 2 days amelala chini kwa kaburi. In one month atakuwa hiyo nini? Atakuwa vitu ingine, atakuwa ameoza. Huwezi cheza na wananchi. Kilio cha wananchi ni kitu kubwa sana. Uhuru Kenyatta umekuwa dikteta, lakini tutakuonyesha. Tutakuonyesha mbele ya Mungu. Tukae ndani ya Pili Samoei Ruto. Napenda naibu wa rais for free. Sio ati kama hawa wabunge. Wabunge wengi hapa hawarudi. Wanapeleka yeye kumchangia kwa every constituency ndio wachaguliwe. Wanatafuta namna ya kurudi. Ni watu wakora. Sio kama sisi tunapenda naibu wa rais for free. For free. Sababu tunaona mbele. Vibunge mingi hapa hata ukiangalia sura ni butu bure kabisa, havitoshi. Ni takataka za watu. Vinatumia jina tu kukulia jina ya mtu. Kasmo is kazi. Mseme ukweli na anaongea ukweli mtupu. Kama ukubaliani na Cosmo Choy, hakuna namna unaweza kubaliana na mtu yoyote. Mimi naongea ukweli na ukweli ni Mungu. Hii Kenya penye tunaelekea, mkombozi wa hii nchi ni naibu wa rais. Ni naibu wa rais. Mzee Raila amechezwa, lakini yeye it's not too late. Anajua na wanajua naibu wa rais sio mtu mbaya, ni mtu mzuri. Ataunganisha, na akisema naibu wa rais akisema anataka kufanyia wewe hivi, serikali ndiye inakanyagiria yeye kutoa pesa, lakini anatoa yake kwa mfuko. Ni kama Kenneth Nchindo Matiba. Naibu wa rais ni kama Kenneth Nchindo Matiba, mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi sio ile vimuntu vinapegwa 10,000, 20,000. I work. I don't need nobody's money. Ninafanya siasa yangu vile mimi najua mwenyewe. Lakini naambia Wakenya, msitanganywe. Uhuru Kenyatta amenyambia nchi, ameharibu nchi yetu kabisa. Ni kamuntu kanafaa kuwa jela, ndani ya jela. Na tutaweka yeye ndani, na tutafungulia yeye mashtaka. Amekimbisha naibu wa rais na tunamwangalia. Anakimbisha naibu wa rais, ni kama yeye ni so special. Ni kama yeye ni Mungu, yani mimi nashangaa sana. Kamuntu kamekimbisha naibu wa rais kila mara kutumia vimuntu juniors. Naibu wa rais ni rais.
Uhuru Kenyatta nimesema mara mingi, afute pangi yake vile anafuta pangi, akunywe pombe yake mingi na akufe. President ni nani? Ni William Samoei Ruto. Magufuli amekufa. Yule mama Suluhu ndio rais sahi. Inakuanga hivyo. Sio opposition leader. Tanzania mumeona ni nani amechukua? Eh? Ni vice president. Kwetu hapo Uhuru Kenyatta akikufa ni nani? Ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is the president. Mupe heshima, heshima apewe. Na nimesema mara mingi, apewe heshima yake. Yaani tumepoteza pesa Kenya tangu Uhuru Kenyatta. Tangu Uhuru Kenyatta aingie. Kwanza hii kipindi ingine ya pili ni kuiba family yake left and right. Watu wanashikwa na family yake iko inakaa. Sister ya Uhuru Kenyatta ni mwizi. Nyokabi. Achafungwa, wanakimbisha watu, wanaacha sister yake Nyokabi. Sasa hiyo ni usawa aina gani? Anne Waiguru ndio huyo. Ex husband, ex wife ya Uhuru Kenyatta. Ex wife wa Uhuru Kenyatta Anne Waiguru anatembea na pesa zote. Na yule mama aliambiwa na alisema yule Kabura alifunguliwa account na Anne Waiguru, pesa zikamwagwa huko. Hiyo evidence ilikuwa inatosha ya kufunga Anne Waiguru, sababu yeye ni oil change wa Uhuru Kenyatta, amekaa hivyo tu, lakini yote itafika mwisho. Hii Kenya lazima tunyoroshe. Hii Kenya sio ya mama yake Uhuru Kenyatta. Hii Kenya sio ya Uhuru Kenyatta. Hawezi kukua kasuku. Ametumia na niliongea kwa kilipu na nikadelete. Na baadaye nikaona watu wengine wamekuja wameongea vile nimeongea. Anatumia divide and rule. Anatumia divide and rule kuwafanya. Wameona ameleta watu wa Mombasa ati magavana wale wanaenda nyumbani. Anataka wafungue chama yao kudivide kura ya Raila. Raila hana kura. Huyu jamaa kamemmalizia yeye, lakini it's not too late. Raila ni Raila. Usione simba amenyeshewa ufikiri ni paka. Raila anajua hawachakosana. Naibu wa rais ndiye alimfanya akakuwa akashinda upresident, akaibiwa na Kibaki usiku. Kibaki was sworn in kama mwizi usiku. Naibu wa rais ataungwa mkono 100% na Wajaluo wote. Na Wajaluo serikali inayokuja watakuwa ndani kwa hii serikali na wataenjoy. Wakikuyu waliamua kitambo ni naibu wa rais, wanampenda. Ukora ukora mingi. Uhuru ni kitu kinaenda nyumbani. Kila mtu anasema Uhuru na ni mtu anaenda nyumbani. Sasa wewe unakuwa unaongea Uhuru na next year anaenda nyumbani. Utakura huyu Uhuru after next year 2022. Tunaangalia president mwenye anakuja. Donald Trump hapa alicheza cheza tukamfuta kazi. Wapi yeye? Ako nyumbani. Donald Trump, Uhuru amekuja hapa two times kumuona, ako nje. Hata hivyo na Kenya nayo ita change. Uhuru ataenda, tutakuwa na naibu wa rais akiwa rais wa jamhuri ya tano. Our 50 president of Kenya. You like it or not. Ndio hiyo itakuwa. Siasa inajipanga. Tukiungana na Raila, basi itakuwa kila kitu vizuri. Kama ni viti ingine hivi tutaachiana. Kama ni gavana Nairobi tunaweza kuweka Mkikuyu akuwe gavana. Deputy yake hata tunaweza kuweka haka kama mtoto kanaitwa Babu Owino kakae deputy governor. Ndio na mimi nakuwa huko vizuri Embakasi. Kila kitu tutapanga, siasa itajipanga yenyewe. Kasmo is kazi, Kasmo Joy. At respect our president must respect Kasmo Joy. President must respect our judiciary. President Uhuru Kenyatta must respect court orders. At respect the president. Watu walikuwa na respect Magufuli, Magufuli yako wapi? Takataka zingine hapa ati respect the president, kumbavu hii. Eh? Ako wapi? Ako wapi? Lazima tukue na president mwenye ana respect watu ndiye apewe heshima. I don't respect an idiot, mtu ambaye respect mtu ingine. Hapana. Hapana. Hey, Kasmo Choi mwenyewe. Simba mwenyewe. Ninaongea kabisa. Kasmo is kazi. Kasmo Joy baby. Kasmo, Kasmo ndani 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 mpaka ime. Ndio hiyo, mumeona, share hii kitu ifikie Uhuru Kenyatta. Nimesema Uhuru Kenyatta aheshimu katiba yetu.
Unyokonyoko ya BBI haiendi pahali. Nilikuwa nimesema Raila ameona hii kitu inaenda kufaidika watu, anatumiwa vibaya. This thing of BBI imekufa saa hii. Hata hakuna Mjaluo anaitaka hii kitu. Saa hii tuna focus maneno ya uongozi. Upresidency ndio muhimu Kenya hii. Yule mwenye ataongoza nchi ndio muhimu saa hii, tunamulika na inajipanga. Na ndio mimi naona Raila Odinga akikubali akuwe naibu wa rais na asilete shida kwa naibu wa rais akikuwa president. Akubali akuwe naibu wa rais, tutasikiza hiyo. President ni Bill Samoei Ruto na Kenya itasonga mbele. Aende only one time akiwa deputy president kama Raila Odinga. Alafu baadaye 2027 tukue na mtu mwingine na Kenya itaendelea mbele. Hiyo nyokonyoko watu wamechoka bwana. Huwezi tanganya watu kila siku. Unakuwa kasuku. Ati Uhuru sasa anakuwa kasuku, anapanga watu siasa. Anatemua watu kwa cheo vile KANU ilikuwa inatoa watu. Ati watu wakitofautiana na yeye unatolewa cheo. Unatolewa committee. Hiyo ni unyokonyoko ya kitambo ya Moi, Arap Moi, ya ushenzi ya bloody fucking. Hii hatuko huko. Wacha aambiwe ukweli. Kassim Choi kutoka America amesema hiyo nyokonyoko hatutaki. This is a new Kenya, new beginning. A new Kenya, a new beginning. Ndio mimi nasema sisi wa Kenya tuungane, wacha fitina mingi. Ukiwa hapa kwa social media ukiona Cosmo Joy anaongea, niunge mkono. Ukileta unyokonyoko ya matusi haisaidii. Mimi nakula mali yangu, ninafanya kazi, naishi maisha yangu vizuri, sitegemei mtu. Nisipokuwa mbunge Kenya, naendelea kukaa vizuri na maisha yangu, na nitaendelea kukaa vizuri. Kwenda hospitali hata makende yangu kuangaliwa, naangaliwa for free. Sababu after 45 50 years unaangaliwa, unafaa kuangaliwa makende every month, unaangaliwa kama uko sawa sawa for free. So I'm not losing, I don't lose anything. Ndio mimi nakwambia ukweli. Share hii kitu ifikie Uhuru Kenyatta, mwambie aache umama mingi, afuate sheria. Udikteta, Magufuli amekufa, asipochunga na yeye atakufa. Mungu halali. Udikteta ni mbaya, unakuwa dikteta mbaya. Mungu hapendi hivyo. Aache kudikteta kama anataka kukaa vizuri. Hiyo tu ndio hiyo. I think nimemaliza, sitaki kuongea sana too much. Kasmo Choi is kasi. Nimeona mumeona kabisa the president, our 50 president atakuwa ni Bill Samoei Ruto. Bora tu wasimuue. Our 50 president of Kenya. Na nimesema mbele ya Mungu, nilisema Biden atachukua na alichukua. Our 50 president of the Republic of Kenya is Bill Samoei Ruto. Raila akitaka kuwa deputy president, tukifanya coalition ni sawasawa, na yeye atakaa kwa serikali. Kama Orengo, tunaweza kuweka Orengo akuwe Attorney General ama Moro Diende, na tutagawanya vitu kila pahali. Tutakuwa na internal security. Hii ya Matiang'i itaenda kwa Mkikuyu na ni administrator. Administrator mbunge wa Mathira, huyo anatosha kabisa. Kwa hivyo itakuwa ni hivyo. Kenya ni yetu, Kenya ni yetu sisi wote. Hakuna kuogopa watu. Unaogopa ati ni president. Unafikiri president ni mtu aina gani? Anaenda choo kama wewe, anakunywa, anahara na anakunywa pombe, saa ingine anatapika kwa kitanda. Saa zingine huyu Uhuru Kenyatta anakojoa kwa kitanda. Kibaki zamani alikuwa anakojoa. Huyu anaweza kuwa anakojoa kwa kitanda huyu president sababu ya ulevi mingi. Kazi Mojoi, kazi Mojoi mwenyewe. Kazi Mojoi mwenyewe. Thank you. God bless my president Joe Biden. God bless my incoming president of Kenya, Bill Samoei Ruto. God bless Raila Odinga, my long time friend. Rudi nyumbani, shikilia hapo, kaa na naibu wa rais Bill Samoei Ruto ni mtu yako, hivyo hivyo tu, na Kenya itaenda mbele. Hao wengine Uhuru Kenyatta anataka kusapoti mtoto wa Moi na Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi. Mumeona dalili. Dalili ya mvua ni mawingu. Ndiye nakuanga hivyo. Thank you. God bless our incoming member of parliament for Embakasi East, Kassim Choi. Natosha kuongoza Embakasi East ndani ndani mpaka ime. Thank you.